Rais wa Ufaransa Emmanuel Macron anasema kwamba ujio wa rais wa Marekani Bwana Donald Trump umesababisha nchi za Ulaya kupata mtetemo mfano wa ule wa umeme. Rais huyo wa Ufaransa Bwana Macron amelinganisha kurejea kwa Donald Trump katika ikulu ya White House na hatua zake za hivi majuzi kama rais wa Marekani na mtetemo wa umeme ambao unapaswa kulazimisha EU kuchukua jukumu la usalama wake na mustakabali wake kwa Ukraine na mataifa mengine. Katika mahojiano na gazeti la Financial Times ambalo limechapishwa Ijumaa, siku mbili baada ya Trump kufanya mazungumzo na rais wa Urusi Vladimir Putin, Macron alihimiza Umoja wa Ulaya kuweka misuli yake katika ulinzi wake na kufufua uchumi wake. Jumuiya hiyo lazima ikubali wito wa kimkakati wa kuamka, ichukue jukumu kubwa kwa usalama wake na kupunguza utegemezi wake kwa Marekani na Uchina. Ni mshtuko wa umeme. Tumepatwa na mshtuko mkubwa sana katika nchi zetu za Magharibi. Tunahitaji mishtuko ya nje, lakini tumepata mshtuko wa ndani ulioletwa na Donald Trump. Ni mshtuko wa kigeni kabisa kwetu, Macron aliambia Financial Times. Kulingana na Macron, mfano ambao Umoja wa Ulaya ulitegemea soko la China kama mwamvuli tu, lakini wakati huu na Marekani imetengeneza njia ile ile, na wakati huu analazimika tena kurejea kwa Uchina. Hata hivyo, anasema kwamba hii inahatarisha usalama wao wa uchumi na kwamba wameshaondokana na gesi ya bei nafuu ya Kirusi kwa ajili ya uzalishaji haipo tena, na hivyo nchi za Magharibi huenda zikayumba zaidi kiuchumi kutokana na kauli za hivi karibuni za Bwana Donald Trump. Macron alitoa wito kwa Umoja wa Ulaya kupunguza utegemezi wake kwa silaha za Marekani, akawataka wanachama wa umoja huo kuwekeza katika mfumo wa ulinzi wa anga wa Franco Italia SAMP-T, akidai kuwa ni bora zaidi kuliko mfumo wa Patriot unaofanywa na Marekani unaotumiwa na nchi kadhaa za Umoja wa Ulaya. Matamshi hayo yanajiri muda mfupi baada ya Donald Trump na Putin kufanya mazungumzo ambapo walikubaliana kuanza mazungumzo ya kutatua mzozo wa Ukraine. Wawili hao walizungumza kwa takribani dakika 90 kwa njia ya simu siku ya Jumatano kuashiria mwingiliano wa kwanza wa moja kwa moja unaojulikana kati ya wakuu wa serikali wa Urusi na Marekani tangu kuongezeka kwa uhasama kati ya Urusi na Ukraine mwaka 2022. Urusi na Marekani zilikuwa hazina uhusiano mzuri hasa katika kipindi cha utawala uliopita wa Joe Biden. Simu hiyo ilifuatilia maoni ya waziri wa ulinzi wa Marekani Pete Hegseth kwamba Kiev lazima ikubali ukweli kwamba kurejea kwenye mipaka ya tangu mwaka 2014 haitowezekana tena, wakati wanachama wa NATO kwa Ukraine haupo kabisa mezani. Financial Times limebainisha kuwa baadhi ya wanachama wa Umoja wa Ulaya wameikosoa Washington kwa kufanya makubaliano ya wazi kwa Putin kabla hata ya kuzungumza na wao. Lakini wakati viongozi wengi wa Umoja wa Ulaya waliona kutengwa na uamuzi wa Trump wa kujadili mpango wa amani wa moja kwa moja na mwenzake wa Urusi, kwa upande wake Macron anasema kwamba hajashangazwa na jambo hilo na hatua hiyo ya rais wa Marekani. Trump alikuwa ameunda dirisha la fursa kwa suluhisho la mazungumzo ambapo kila mtu anapaswa kutekeleza jukumu lake, alisema Bwana Macron. Aidha, ameongeza kwamba ni Volodymyr Zelensky wa Ukraine pekee ndiye aliye na mamlaka ya kujadiliana na Urusi kumaliza mzozo huo, akionya kwamba amani ambayo ni ya kujisalimisha itakuwa habari mbaya kwa kila mtu. Siku ya Ijumaa, Urusi na Marekani zinatarajiwa kufanya mkutano wa ngazi ya juu katika mkutano wa usalama wa Munich, ambapo Trump amewaambia waandishi wa habari wawakilishi wa Marekani watakutana na wenzao wa Urusi kujadili suluhu la mzozo wa Ukraine. Trump alisema, akiongeza kuwa Ukraine pia imealikwa katika mkutano huo. Mtazamaji wa The World News, endelea kutufuatilia kupitia hapa hapa The World News. Mimi ni Adam Hussein, lakini ni kusihi tu usisahau kulike, usisahau kucomment na kusubscribe channel yetu hii.